Mtazamaji wa Site TV, uhali gani? Ni matumaini yangu mzima kabisa buheri wa afya. Leo tumemtembelea mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Martha. Tutazungumza naye mengi, lakini kubwa ni kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wananchi wa mkoa wa Katavi. Habari?
Salama kabisa.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Martha Festo Mariki, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi kupitia kundi la kina mama.
Mheshimiwa, wewe ni mbunge wa viti maalum, pengine kwa mkoa wetu ndio mwenye umri mdogo. Zamani tulidhani vyeo vikubwa kama hivi wanapata watu wenye umri wa juu zaidi. Unawaambia nini vijana wenzako?
Mimi kwa vijana wenzangu nawaambia kwamba kwa kweli wasiogope cheo, hata vijana pia tunaweza, watumie fursa mbalimbali zilizopo kupitia vyama vyetu, waweze kutumia fursa hii kwa kugombea, wasiogope.
Tukikaa vijiweni watu wanalalamika sana kuhusiana na ajira na vitu vingine, lakini vijana unawaambia nini? Pengine ushauri wako ni nini kwa vijana ambao tunakaa kijiweni tunalalamika, pengine hatujishughulishi?
Kumekuwa kuna fursa ya kutumia katika mikopo hii inayotolewa na halmashauri zetu ya 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa watu wenye mahitaji maalum. Hivyo niwaombe sana vijana tujiunge katika vikundi mbalimbali tuweze kutumia fursa hizi. Mikopo hizi zinazotolewa na halmashauri ni kwa ajili yetu vijana, kwa ajili ya kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Tukipata mikopo hiyo tukaitumie katika kuwekeza katika kilimo, lakini katika kuna vikundi mbalimbali vya kukopeshana vikoba, almaarufu kama vikoba, tuweze kutumia ili tuweze kujikwamua kiuchumi badala ya kuendelea kulalamika kwamba ajira hamna.
Tukiangalia kwenye sekta ya elimu kwa maana ya shule, nini madarasa na vitu vingine, unasemaje?
Tumejengewa madarasa mengi ya kutosha kwa kweli. Rais wetu azma yake ni kuhakikisha kwamba kila mtoto kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha sita kwanza elimu ni bure. Tunamshukuru sana kwa ajili ya hilo. Lakini kupitia fedha hizi ambazo rais wetu amezileta katika mikoa yetu kuhakikisha kwamba madarasa yanajengwa, itaenda kupunguza upungufu mkubwa sana wa vyumba vya madarasa na watoto wataenda kupata elimu iliyo bora na salama. Tunaenda msimu wa Januari 2023. Nitoe rai kwa wazazi wote kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa kuanzia wanaoanza kidato cha kwanza waliochaguliwa kwa mwaka wa masomo wa 2023 waweze kutoa rai kwa watoto wao na kuhakikisha kwamba wanawapa msukumo watoto wao waweze kuripoti shuleni. Kwani ukiangalia katika mkoa wetu wa Katavi na mikoa mingine mingi kumekuwa na upotoshaji wa watoto. Watoto walipokuwa wanachaguliwa kwenda kidato cha kwanza, kuna baadhi wengine wanaingia mitini, hawaendi shule, badala yake wazazi wanashirikiana kuwaozesha watoto wale. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, kwa kweli, na sheria iko wazi na mama yetu hapa atakuwa mkali.
Neno lako ni nini kwa wananchi katika msimu huu wa sikukuu, lakini kwa kuanza mwaka mpya unawaambia nini?
Kikubwa sana nachoweza kuambia wananchi wenzangu wa mkoa wa Katavi, ukiangalia pia katika level za wilaya, katika mkoa wetu wa Katavi tumepata hospitali mbalimbali za wilaya katika wilaya zetu za mkoa wa Katavi. Haikuishia tu hapo, katika zahanati zetu, katika vituo vyetu vya afya na katika hospitali zetu za wilaya tumeweza kupatiwa vifaa tiba vingi na vyenye ubora katika awamu hii ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika awamu ya sita. Tumeweza kupatia vifaa tiba vya kisasa kabisa na vyenye ubora ambavyo vyote vitaenda kumsaidia mwananchi wa mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba huduma ya afya inayofanyika inakuwa ni bora na salama kwa wananchi wa mkoa wa Katavi na Watanzania wote kwa ujumla.
Na kwenye watani wa jadi hapa ni timu gani ambayo?
Kwenye mpira wa miguu kwa kweli mpya ni mpenzi wa mpira na ni mshabiki wa timu ya wananchi.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi?
Mchezaji anayenivutia kwa wachezaji wa ndani navutiwa sana na Dickson Job, Lakini pia navutiwa sana na mchezaji Shomari Kibwana Shomari.
Ulishawahi kulia baada ya kufungwa Yanga au ukakosa hamu ya kula?
Sijawahi kulia. Mchezaji anayenivutia sana kwa upande wa watani zetu hawa wa Simba, moja kabisa ni Moses Phiri, mzee wa saluti, lakini pia kuna Sakho mzee wa kunyunyiza, pia namkubali sana.
Unatamani siku moja wahame kutoka Simba waingie Yanga?
Ikiwezekana wakihamia nitafurahi zaidi.
Haya bwana, huyo ni Mheshimiwa Martha Festo Maliki anatuambia Simba kuna watu wanawakubali, lakini Yanga pia kuna watu wanawakubali. Huo ndio uzalendo, na kuwa mshabiki wa timu ya Yanga hakukuzuii kuwapenda wachezaji wa Simba. Kumbuka tu unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya YouTube, Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa kuandika Site TV TZ bila kuacha nafasi. Mimi naitwa Ramadhan Hamis Kisumbule, mpaka wakati mwingine.